Haleluya. Fulani katika hii ukoo ndio atakuja kurisi nini? Mkoba. Napata? Kama baba yo bakabiso bangwa kani?
Bwaga.
Waka. Sasa itashuka, itashuka, itashuka. Kuna mtu ameitwa Bwaga sasa.
Hilo jina ni kama haliko saizi.
Aliko. Nanipata? Sasa katika ile ukoo ilikuja ikaingia, inaingia ile system ya wale wazee na ile mipango waliopanga kutoka kuzimu na maagano kwamba hili jina itapokezewa, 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 kama ni uganga, kama ni imewekwa kama ni mwizi, hiyo jina itakuwaga ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi. Kama ni mchawi ndio hiyo hiyo jina. Haleluya. Sio kama unanielewa hapo sasa. Mama nani unashika kitu? Eh? Sasa ni ile mlango ya kwanza ilikuwa wazi, maana watu hawajui. Ulienda kanisani lakini wale wazee bado wamebaki na ile nini? Ile. Ai. Ilina mwana wadefu selobwe. Ne mwana ndasikirwa kufungwe. Ndade ndimbembelezo ihiri nasekela baya. Haleluya. Unajua nasema nini? Fulani amezaa mtoto na fulani alikuwa anaitwa si nani, na hilo jina bado halijazaliwa, alipotea wa kupotea. Twende kwa mama fulani amejifungua, turudishe hilo jina, hiyo jina isipotee. Nanipata? Sasa kama ikiendelea utakuja sikia wazee wanasema bwana hichi kitu kuchele katika kiwango cha bembwaga bwana iunje bwaga kimusi. Unanipata? Ile ukoo kutoka pale juu, hiyo jina sasa irudishwe, ifanywe renew. Na kama imefanywa renew, huyu mtu akizaliwa, kama yule mzee alikuwa ni mganga mganga, huyu mtu hatakubali injili. Kwetu kuna jina ambalo mimi nasahau kulitaja taja. Mzee mwenyewe mkubwa huko alikuwa ni mjanja mjanja, na wote waliozaliwa hilo jina hata wamesoma sana, lakini dakika kidogo ameshikwa na sina kando sio nini. Hilo majina yote. Hata mwingine alikuja kama lakini jina fulani, ambia msiniulize. Manake nyinyi hamtaki kujua madhabahu, nitakueleza nini? Mimi najua ile jina liko na shida. Na kwa sababu hamtaki, mmesema mmeokoka, ni wazee wa kanisa, sijui ni madokta, sijui nini. Hai, kaeni hivyo hivyo. Hai utusaidie, mpaka ukubali usaidiwe. Bwana sio sana. Sasa kama hutakubali, ile shida itabaki pale pale. Hapa katika mlango wa pili tumeona hawa watu walifanya bila kujua. Mateso inawatesa. Lakini mlango ya tatu pia, mlango ya tatu inasema nini? Inasema hawa watu hawatii neno la Mungu. Unapata? Naye Biblia inasema nini? Laana hizi zitawafuatana na wale watu wanaokataa Mungu na kutii na kutotii neno la Mungu. Maana pale mbele kuna, pale nyuma wametoka, kuna mlango iko wazi. Kama ni mlango ya kifo iko wazi, haijafungwa na mtu. Kama ni mlango ya kutoka damu bado iko wazi, hakuna mtu amefunga. Kama ni mlango ya machizi bado hakuna mtu alifunga. Kama ni mlango ya watu kuandikwa kazi na kukataa kazi, bado mlango hiyo bado iko wazi. Kama ni mlango ya mansolo na manimani bado iko wazi. Sasa mpaka urudi nyuma ujue hii ukoo wetu ilikuwa nini. Haleluya. Unaangalia sasa katika mlango ya kwenu, unaona ukienda ukichunguza pole pole, unakuta nyanya yako aliolewa boma ngapi? Hata hii ya pili ni come and stay. Ama? Haleluya. Sasa unafikiri hao watoto wake wakizaliwa, watoto wake wataolewa? Eh?
Nzuri na vigelegele hawatakaa kama ni stay ile kibao haijaondolewa. Sio kama unanielewa hapo sasa. Wapendwa, tuko na nini na kazi kubwa ambayo inatakiwa watu wafuate. Sio tukufundisha neno la Mungu. Haleluya, toa ndugu, toa dada ulicho nacho. Amini Bwana. Oh! Bado shida ziko ambazo zimetutesa mpaka tuzifuatie mpaka tujue kwa nini tunakufia hapa. Unaona ukipanda unakuta nyanya yako alikuwa ni kama ni stay. Kama siku moja alikuwa anazungumza hapa. Kwamba nilipoenda kufanya huduma nikawauliza, kwa nini wewe mtumishi unatuuliza mambo mengi? Na mnawaambia mimi siombagi maombi ya hivi hivi mpaka nijue shida imetoka wapi. Mimi si leo ati ni leo nikuje kuwekelea mkono, kesho nikuje oshu nini, nikuje kuwekelea Biblia, oshu kesho nikwambie halete nini bandoli moja ya chumvi tuje kumwaga. Yo, mimi siko hapo. Nikufundishe neno na uelewe kwamba hii shida ilitoka hapa na shida. Kwa nini huyu mtoto anatoka anaenda, mtu anawacha kazi Mombasa na anakuja na miguu? Huh? Kwao ni hapa na haji hapa. Roho inamwambia aende Tanzania. Na roho imemwambia awache nini? Awache simu na awache kila kitu. Na waende Tanzania sasa. Bwana asifiwe sana. Mimi nikafuata tu nikamwambia, unajua nini? Unajua ni hamtaki ukweli? Hai, kwa nini? Mwambia nyanya wenu aliletwa kutoka TZ.